Subscribe katika channel hii, naomba usubscribe hapo kwenye alama nyekundu ukashare katika magrupu mbalimbali. Leo nimekuja na mada mpya sana, mada nzuri inavutia na naipenda sana. Tunataka tujue kuna baadhi ya watu wanapitia matatizo mengi sana sana sana. Utakuta kwenye mahusiano, utakuta kwenye biashara, utakuta kwenye kazi, utakuta kwenye yani mwili wake kwa ujumla. Lakini leo nataka nikuelekeze, niwaambieni dalili za kuonyesha wewe nyota yako imeshuka. Yani wewe vile ulivyokuwa mwanzo na jinsi ulivyokuwa, watu wamefanya mambo yao. Nitakuelekeza kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho, lakini naweza nikaonyesha dalili tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajiona una dalili gani, lakini sio dalili zote ambazo utakazozisikia hapa, inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo nitakuelekeza mwisho kabisa. Nataka nikuelekeze kuwa dalili ya kwanza, unajikuta mtu uko katika mahusiano mazuri sana na mwenza wako, mnacheka, mnafurahi, unaenjoy maisha, lakini inatokea baada ya kipindi tu ghafla, bila sababu, bila kitu chochote cha muhimu, mnaanza kugombana. Na ukiuliza sababu ya kugombana haujui, na mahusiano yenyewe yanakufa. Hiyo ni dalili ya kwamba nyota yako imeshuka kwa hali ya juu sana, au mwenza wako tayari huko alipo kuna mwingine kashafanya mambo yake, au hata kama hajafanya, lakini nyota imeshuka ya mwenzako imepanda. Alafu pia hiyo nimezungumzia kuhusu mahusiano. Mahusiano yani kuachika ghafla. Pili, namba mbili ambayo naizungumzia leo, kila mtu anakuchukia wewe. Yaani hata mwenyewe unashindwa kujielewa, yani kila mtu wewe anakununia, yani kila mtu anagombana naye wewe. Wakati zamani mlikuwa mnaelewana. Mfano, unaweza kukuta katika familia walikuwa wanakupenda sana, lakini inatokea ghafla bimvu, wale watu ambao walikuwa wanakupenda wameanza kukuchukia. Ukiangalia sababu ya kukuchukia wewe hujui, kila mtu anakuchukia wewe. Yaani umeongea kitu kidogo basi imekuwa kosa, mtu analibeba, lakini kuna mtu anafanya makubwa na bado watu wanaendelea kumpenda. Wewe mwenyewe ukishangaa huelewi kwa nini, basi watu wanakuchukia hivyo, yani kuchukiwa bila sababu za msingi. Huna ulichokifanya, lakini una mtaani, nyumbani, familia yote ya kuona wewe hufai. Hiyo ni dalili ya kuonekana nyota yako imeshuka. Dalili nyingine, unakuta makazini. Makazini kutwa maugomvi. Unakuta kuta una ugomvi na bosi, au unaweza kukuta ugomvi na wafanyakazi wenzio. Yaani maugomvi tu mbalimbali yanatokea katika kazi yako. Alafu pia mambo yako hayaendi kama vile unavyotaka. Yaani mambo yako hayaendi, yaani B haupo, A haupo, C haupo, D haupo, yaani wewe hauko kokote. Yaani hapo tunaonyesha kwamba nyota yako tayari inaanza kufifia, yani imeshuka kiasi fulani. Alafu tunaelezea tena dalili nyingine ambayo inaonyesha upatikanaji wako wa pesa umekuwa umeshuka kwa kiasi kubwa sana. Mfano, zamani ulikuwa unashika pesa nyingi, ulikuwa unazishika, lakini inatokea ghafla bimvu, hela yenyewe hushiki, matatizo juu ya matatizo, ukiambiwa kwa nini hushiki hela hujui, ndio inapokuwa. Kwa hiyo hayo pia ni sababu mojawapo ya kuonyesha kama wewe nyota yako imeshuka, yani upatikanaji wako wa pesa unakuwa umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo nimezitaja sasa hivi, lakini kuna dalili nyingi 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 sana ambayo leo nimetaja dalili ya pesa, matatizo, kuchukiwa, alafu pia nimezungumza kuhusu mahusiano yako kuvunjika. Hizo ni dalili mojawapo ndogo zapo ya kuonyesha nyota yako imeshuka kwa kiasi fulani kile. Kwa hiyo kama wewe simaanishi kama dalili hizo ukiziona kwako basi ujue nyota yako imeshuka. Kuna wengine madalili yao yanashuka. Kama hufanyi kazi shoga yangu, kupata pesa huwezi kupata. Kama unahitaji wewe kwa mume wako ukiachika shoga yangu, hiyo sio nyota, wewe mwenyewe. Kama unawajibu watu vibaya unategemea si upendwa, hapana, hawatakupenda. Kwa hiyo kila kitu kinategemea na wewe mwenyewe jinsi unavyojipeleka na jinsi unavyojicontrol mwenyewe. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo za nyota. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, please subscribe na like na comment. Pia nina group la WhatsApp shilingi 5,000 kwa wiki na 15,000 kwa mwezi.